Bwana ni mwema kwa watu wote. Ukienda ile Zaburi 136, yani ni sura nzima, unasikia mshukuruni Bwana kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa alafu kila akienda fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Na hiyo phrase hiyo, hayo maneno Bwana ni mwema kwenye Biblia ni yameandikwa mara nyingi sana. Bwana ni mwema, Bwana ni mwema, Bwana ni mwema. Ndio maana anaeleza ndio peke yake aliye mwema. Sasa wakati ule Musa alipokuwa pale kando chini ya mlima wa Sinai, kwenye ile Kutoka 33 ile aya ya 18, Musa anasema nionyeshe utukufu wako. Alafu Mungu akamjibu, nitapitisha wema wangu wote mbele zako. Alafu akasema nitalitangaza jina la Bwana. Kwa hiyo naona utukufu, alafu Biblia inasema ndio wema, alafu Biblia inasema ndio jina. Na kesho yake kwenye ile Zaburi 34 ile aya ya 5 mpaka ya 8, unaona siku ile ambayo Mungu alipotangaza jina lake, alipotangaza utukufu wake, alipotangaza wema. Unasikia Bwana, Bwana mwingi wa huruma, mwingi wa fadhili, mwenye kusamehe, asiye mwepesi wa hasira. Yaani unaona sasa hapo Mungu anataja alivyo mwema. Mwema. Kwa hiyo Mungu ndiye aliye mwema, ndio. Neno la Kiebrania linalozungumzia mwema linaitwa tovu.